Kwa ajili ya walemavu. Kuna baiskeli zaidi ya 200, kuna sukari, kuna michele, kuna kwa mara ya kwanza mama anaenda kumpa bodaboda mtu mwenye nidhamu, mlemavu mwenye nidhamu, anaenda kukabidhiwa leo pikipiki.
Safi sana. Safi.
Ziko pikipiki mbili zitakabidhiwa hapa. Lakini vile vile tuna wheelchair, tuna mambo mengi sana, lakini hakuna mlemavu ambaye hatatoka bila zawadi ya mama, kushikwa mkono na mama. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa na ni jambo sio langu, ni jambo la walemavu wenyewe. Makundi haya yafanye vizuri, yahakikishwe mama 2025 mama anakwenda na walemavu, kwa sababu ameboresha vitu vingi sana kwa walemavu. Kwa 2025 mama anataka kuona yale madarasa ya walemavu yanaboreshwa zaidi kama sasa hivi, na kuna mambo mbalimbali yanafanyika.
Okay, nyie Steve, mama ongea na mwanao, mmekuwa kinara sana kwenye kuhakikisha jamii inasonga mbele kwenye vitu vingi sana. Mnadhani ni kwa nini nyie mama ongea na mwanao na sio wasanii wengine?
Sio kila mtu ana roho ya kujitoa, sio kila mtu ana uwezo wa kuandaa vitu kwa ajili ya jamii. Wengi wanaandaa vitu kwa ajili ya faida ya mifuko yao. Sasa sisi tunaona ni bora mfuko wako utune, lakini uwe umegawana na wenzako ambao wenye uhitaji. Sio mfuko wako utune huo umedhulumu watu, hapana, au huo umetumia watu kupata riski, hapana. Pata, gawanyisha. Yule akicheka, wewe utaendelea kuzidi kupata.
Umesema mama na mwana kila mwaka utakuwa unawafikia. Tunataka tufahamu itakuwa ni kwa ajili ya walemavu au kwenye kaya tofauti tofauti ambao wanapata
Tamasha hili la leo litakuwa kila mwaka kwa ajili ya kundi la walemavu tu, na mwakani tutaboresha zaidi. Mwakani tunataka mlemavu mwenye nidhamu, mlemavu mwenye kujituma shule, nitatoa viti.
hapo hapo. Mlemavu
Vitz gari.
Yes.
mwenye nidhamu unawezaje kumfahamu mlemavu mwenye nidhamu hapo hapo?
Naam. Wana vyama vyao ambao vyama vyao vile wakikutana, tukikaa nao kwenye mikutano, wenyewe ninachowapenda wanasema bwana, mtu fulani ana nidhamu sana, mtu fulani ana heshima sana. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na bodaboda, mwakani tukifanya tamasha hili, mlemavu mwenye nidhamu, mwenye kupenda shule, nitampa mimi viti.
Limeisha hilo.
Sawa, tumeona kuna taasisi ya kupima moyo hapa.
Yes.
Wana ushiriki wao wanatumia vipi kwenye ushiriki huo?
Wao wameonelea nao ni nafasi, kwa sababu walemavu wengi tunaweza tukaamini kwamba mlemavu hana mahitaji ya kutaka kupima afya. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, JK imeamua kwenda kumpima moyo mlemavu, kuangalia anaweza kawa na ulemavu wa mkono, lakini na moyo nao likawa tatizo kwake. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Dr. Samia, kwa sababu bila amri ya Samia madaktari wasingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Dr. Samia kwa kuamrisha kwamba Dr. Kisenge Peter, nenda pale kapime watoto wangu wenye kundi la ulemavu moyo, na umeona mwitikio ulivyokuwa mkubwa.
Kubwa sana.
Sawa.
Asante sana.
Asante mama, la mwisho mheshimiwa. Asante mama kwa mwaka huu umefanyika Dar es Salaam. Vipi kwenye mikoa mingine na walemavu walioko mikoa mingine?
Ya swali lako zuri. Tunaandaa, tukitoka hapa tutapiga Mwanza, Mwanza itafanyika na Arusha na Mbeya. Baada ya hapo tutakuwa tunaangalia na mikoa midogo midogo mingine kwa ajili ya kuwafikia.
Shukrani sana Steve.
Asante sana.
Oh, watu pambanie ziende mapema hizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.